Na anatembea kwa maagano. Mungu atembei tu. Anatembea kwa maagano. Kama agano limevunjika, hatembei. Wakati agano limevunjika kwa Adamu, hakutembea. Alipotembea, alitoa hoja. Huu wokovu ni wa kutetemekea, sio tu kulinda na kutetemeka. Lazima wokovu na kutetemeka, sio tu kulinda na kutetemeka. Si kitu cha kudondosha na kuchukua, kudondosha na kuchukua. Ni wokovu wa kutetemeka nao, ni wokovu wa kung'ang'ania hata unateguliwa mguu unasema siachii. Ndio maana Biblia inasema kwamba shika sana ulicho nacho, sio fedha. Shika sana ulicho nacho. Wokovu ndio ulicho nacho. Petro anasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho matamakosa kaka moja kwa kasia tena. Anasema tulicho nacho, tulicho nacho katika jina la Yesu. Tembea, tembea, tembea. Katika tulicho nacho ni hicho. Tunalo jina la Yesu. Leo hii katika ibada hii, tembea, tembea. Hata kama ulizuiliwa, hata kama ulizuiliwa, katika jina la Yesu, tembea. Kama unakaa kwenye maagano, naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu. Sina sababu, nakwambia hakuna awezaye kunizuia nikiwa na Yesu nalinda maagano. Hakuna pepo wala uchawi wala nguvu za giza, hakuna laana za mababu wala za ukoo. Mimi ni bulldozer nikiwa na Yesu, hakuna kikwazo cha laana. Mimi siamini mafundisho ya laana kwa aliyeokoka. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mtu ajabu, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Sihusiki na laana zao. Wakiziweka naruka vikwazo, naenda upande wa pili, naruka ukuta. Anasema kwa msaada wa Mungu tutafanya mambo makubwa ya ajabu mno. Hey, shakatorobo yekamarabashaka ya Mungu, wepo Mungu ukiwa juu yetu tuliokoka, dunia inatikisika. Naongea na watu wa Ubena, naongea na watu wa Ubena. Sikiliza nikwambie, shetani usifanye naye mchezo. Mungu ametupa silaha zote zetu. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Vaeni, msikae mbali na silaha ili mpate kushindana. Msishindane bila silaha. Oh my God. Hey. Na siku za mwisho inabidi injili ihubiriwe mpaka moto ushuke. Ay. Ni zamu ya Ubena, ni zamu ya Makambako. Shetani hawezi kulitawala kanisa.
Wataniona kwa utajiri na heshima. Leo navunjiwa heshima, unaendesha vikao, kuna kitu kimepungua. Wamekutupia pepo wa kudhalilishwa na kudharauliwa. Wameweza wale wanaosema laana, wamekulaani sirini, wamekutupia kinyago mtu, sio wewe. Ndio maana hata watu wasiofaa, hata tu walevi wanakusema. Lakini kwambie, mtu wa Mungu mwenye mafuta, Bwana humtetea mbele ya watesi wake. Hatujaitwa kuendesha vikao, tunaitwa kukaa na Mungu. Sisi tukisema tunakaa na Mungu, tukisimamwa tunakaa na Mungu, tukibezwa tunakaa na Mungu. Oh, naongea na mtu. Tukitishiwa au tukitishwa tunakaa na Mungu, maana yuko apiganaye upande wa watu wake. Mungu ndiye apiganaye upande wa watu wake. Usikae kanisani kwa hasara. Biblia inasema kila aliye na roho anayo Bwana naye na ushuhuda. Hata kama umepuzwa, acha tabia ya kupuzwa, rudi katika uwezo wa nguvu za Mungu. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Tunachokihitaji ni nguvu za Mungu, ni uwezo wa Mungu. Hatuhitaji vitaji, tunahitaji nguvu, na nguvu ipo kwa Bwana. Ili dunia hii ukae bila mashaka, lazima uwe na nguvu ya Bwana. Lakini leo hii watu wengi wamewekeza nguvu zao kwenye shughuli. Nataka nikwambie, siku moja utakatika mtaji wote. Maana shetani anajua kabisa udhaifu wako, anajua unatafuta bila nguvu ya Mungu, unatafuta huna kinga, watakupiga ngwara, watakuletea shida. Lakini leo hii nazungumzia ondoa kikwazo. Kikwazo hauombi wewe, kikwazo chako hauombi, unakula tu, hicho ni kikwazo chako, na vinginevyo vingi, na vingine vingi. Unajua, mimi nikwambie, imefikia mahali sasa nimeona nimalize funguo zote, nimalize funguo zote. Kuna wakati nilikuwa na kikao mahali fulani, nilipokuwa nimesafiri, kuanzia asubuhi mnakuwa na kikao tu mnaongea, halafu ndani huku nataka nikwambie kifurushi, yaani GB zimejaa, nasikia kupiga simu, yaani kwa maana nyingine nimejaa, nasikia kuongea na baba, maana simu yangu imejaa salio. Najiuliza, hivi vikao labda toka asubuhi mpaka usiku, sisi sio wabunge, inakuwaje? Namuuliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu asema hivi, wewe ndio ujue cha kufanya. Danieli alijua mambo haya. Pamoja na kuwa kiongozi, alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Bwana akaniambia fanya akili mwenyewe. Natoka kwenye kikao kwa sababu sio wakati wa kutoa hoja, na kwenye kikao sio lazima utoe hoja. Natoka naingia kwenye gari, nafunga gari, halafu nawasha AC, nafungulia mle mziki, lakini kama robo sina kila makuta mambo shakalaka, saa nzima napigana, niko katika nchi ya ugeni, maana shetani hajui kama umesafiri ama umetingwa. Haijulikani, shetani anajua tu vita. Ukisema nilikuwa na vikao, nilikuwa msibani siku 4 sikuomba, anaweza kutandikia ugonjwa usiopona msibani pale pale. Na ndio maana hata ukiwa msibani pale pale ulipolala, omba pale Hayo ni maajabu. Roma shete kuanzia siku ya siku gani? Kama siku nne zimepita, shetani alikuwa anapita hapa kanisani kwa kasi ili achukue watu, ili achukue mtu, anapita kwa kasi. Nikamwambia mchungaji, njoo, achana shughuli zote za kufua ndani, tukagawana chumba, wewe nenda huko, mimi huko, hakuna kufua, achana vitu kama hivyo, kwa sababu hatuwezi kushindwa tukiwa tulikuwa sebuleni. Vita ni vya Bwana, maadamu huyu mtu apigane upande wa Bwana. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hatakuacha. Mungu hawezi kukuacha. Ila ondoa kikwazo. Kikwazo ni ratiba zako, ndani yake hayumo Mungu. Ratiba zako ni kuanzia asubuhi mpaka jioni huko dukani. Ukirudi unapika mpaka saa 4 unalala. Saa 1 uko dukani. Wewe si mtu ambaye utegemea ushindi, haiko hivyo. Wala usiseme niko busy. Tabia kama hiyo ni tabia ya watu ambao wanalifedhesha jina la Bwana. Maana Mungu ataonekana si mpiganaji, maana hawasimami kwenye nafasi zao. Usitoe udhuru kwamba niko busy, mimi shughuli zangu mpaka jioni. Nataka nikwambie, amka usiku, ondoa kikwazo cha usingizi. Kikwazo chako wewe ni usingizi mwingi, unalala tu, unalala hovyo hovyo, lakini shetani anapiga kelele kwa ajili yako. Unafikiri mara ngapi atakubeba? Nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Mara ngapi atakubeba? Mara ngapi kanisani atakumbusha kwamba hivi tuwaombee hata ambao hawapo. Kwani ni marehemu? Wanaombewa ni marehemu. Wanaombewa ni sala ni za marehemu. Aliye katika Bwana ana silaha mwenyewe, aweza kupigana yeye mwenyewe. Agano Jipya, kila mtu anakwenda mbele za Mungu. Usihitaji kuombewa na usialike kila wakati kuombewa. Unaweza kumwalika hata mtu ambaye ni mashambulizi yako, ukasema naomba niombee, alafu baada ya kuombea akawa na kulaani. Mimi sitengenezi uadui, lakini tuko nyakati za hatari. Nani wa kumwamini? Ni Mungu peke yake ndiye wa kumwamini. Sio kwamba hatupendani, tupendane, maana hata anasema muwapende hata adui zenu. Hata kama unanichukia nakupenda, ni neno, lakini sikuamini. Biblia haijasema nikuamini, ila kukupenda ni tabia ya Mungu. Hata Mungu hawaamini wenye dhambi, ila anawapenda, anawapa mvua, inanyesha kwao. Kuna wakati mahindi yao hayapati wadudu, ya kwako napiga dawa mara tatu. Haijalishi, ni vita, ni vita, hata wadudu waingie shambani, ni vita, bado Bwana yuko upande wangu. Lakini jirani yako hajaokoka, mahindi yanachanua, wala siwezi kumkosea Mungu, maana huyo ameshaandaliwa kwa machinjo. Usialike kila mtu akuombee. Unaweza ukamwalika mtu akuombee. Umeona mchumba, umeona binti fulani, unaalika kuombea. Nimemwona dada fulani, tuombe ili Mungu anisaidie nipate kibali kwake. Kumbe na yeye alikuwa na target. Wewe unaomba, yeye anatuma ujumbe. Na kwa sasa hivi ujanja kuwahi. Wewe uko mbele za Mungu, Mungu nimemwona mtu fulani, na ndio utaratibu uliokuwepo kule nyuma. Ukimwona binti lazima uombe tena Mungu akuthibitishie. Lakini wako wajanja Moyo wangu unasukuma ndio mchumba. Nataka nikwambie, unataka nikwambieje? Tuingie basi kwenye maombi mwezi mzima. Unaposema mwezi mzima, tunaanza maombi kesho. Yeye kabla hajaenda kuomba, anakwenda kwa mchungaji ama anakwenda kwa binti, anamwambia Bwana ameniambia uwe mke wangu. Na binti mwenyewe amepigika, alikuwa anasubiri kamuujiza kamtokee. Lini ataomba? Akasema nimekubali, lakini fuata utaratibu. Yaani nimekubali, lakini fuata utaratibu. Nenda kwa mchungaji, mimi niko tayari kwa wewe, sitageuka kulia wala kushoto, haijalishi mtu, lakini wewe kule unamlilia Mungu, umemwambia mtu ambaye haombi amekutangulia. Unashangaa mmekaa siku tatu, amekubaliwa, anasema ndugu samahani, siku unaponiambia ya kwamba nilikuombea kuhusu shida fulani, niliona uvivu kukwambia, kumbe hakuwa na wazo, niliona uvivu kukwambia, nilikuwa tayari nimeongea na yule binti na alikuwa tayari amenikubali, na nimemwambia mchungaji, pole sana. Unabaki sikujua ni wanawake wala sio wanaume. Hakina sikujua hawapo. Lazima ujue. Ukisha kujua sema mjue sana Mungu ili mema yakufuate. Mjue sana Bwana ili mema yakufuate. Hakuna raha kuomba peke yako. Hakuna raha maishani kuomba katika upweke, kuomba peke yako. Iko raha ya ajabu. Haya maombi wakati mwingine ya kualikana ni yaani kuchanganyikiwa tu, lakini hakuna raha, hakuna raha ya kuomba ukiwa peke yako. Hata kanisani unapotangaza Ijumaa sawa, lakini maombi ya kuomba peke yako unapeleka haja zako, sema haja zako zijulikane na Mungu. Ni sadaka ngumu kwa watu, lakini maandiko yanasemaje? Wanasoma miaka 20 ilipita, sanduku liko Kiriath Yearim katika mikono ya Wafilisti. Sanduku la Mungu liko mikononi mwa Wafilisti. Israeli wanapigwa, wanatandikwa, maana agano lao na Mungu lilikuwa kwamba waisikilize sauti ya Mungu, walinde maagano yao na Mungu. Mungu aliwatoa Wakanaani, walikuwa waabudu miungu. Ndicho kikamfanya Mungu mataifa yale saba ayafute, kwa sababu hawana ibada ndani yao. Kikwazo chao, hawana ibada ya Mungu. Kama Wafilisti na Mungu wana Mungu, kama Waamori wana Mungu, kila taifa wana Mungu wao. Mungu akaona watu hao ni wengi, wana nguvu, watauharibu ulimwengu, akakata agano, anachukua watu wa kawaida kwenda kuchukua nchi ya watu. Mungu anasema usifuatishe namna ya hayo, maana sitawaacha wala sitawahesabia haki, kwa sababu hata hao nimewatoa ni watu, ila wanaabudu miungu. Lakini walipofika, maandiko yanasema hivi, wakavutwa na tabia za mataifa. Wakavutwa na vitu vya mataifa, wakavutwa na utendaji wa mataifa.
Mungu alikuwa anatembea katika agano nao walipokuwa wameliacha agano. Maandiko yanasema maadui zao wakawatawala, magonjwa yakawatawala, umaskini ukawatawala, ukame ukawatawala. Kila wameenda vitani wanasema kwa Mungu wa mbingu na nchi, lakini hakuna matokeo. Wanapigwa, wanapigwa na kaa, hawafikirii kwa nini tunapigwa. Kaa chini, fikiria kuna njia gani, kuna kikwazo gani maishani mwako. Usitembee kama mtu asiyejua. Kama roho yako ni ya kutokusamehe, utaendelea kupigwa, utaendelea kutandikwa mpaka uachane na hiyo. Mungu anakuacha katika mikono ya watesi, hakuachi uangamie, ila unapigwa. Utaya, utaya. Lazima kanisa tujue Mungu ni nani. Lazima watu wa Mungu wajue Mungu ni nani. Mungu yupo na Mungu anatembea na Mungu anaongea na Mungu hana mzaha na Mungu hana mchezo. Mungu ni Mungu, yuko serious. Lazima baraka za Mungu zipo. Ni nini kinachozuia njia zetu hazijakaa? Kuna kitu cha kuondoa, kuna kitu cha kuondoa. Kikwazo kipo. Acha wokovu wa mazoea. Wakati Samueli alipotokea, amekuta sanduku hawanalo na wanapigwa, maadui wanafanyia mzaha, wanafanyia kejeli. Mtetezi wao yupo, lakini Mungu hawezi kumtetea mtu mwovu. Hawezi, hawezi. Mungu hawasikilizi watoto. Isikutie faraja kuwemo muda. Ondoa kikwazo. Shitamalukas. Isikutie hamasa kama unaimba kwaya. Isikutie hamasa kuwemo muda. Unaweza ukapigwa ukiwa humu, tena ndio utapigwa zaidi, maana anayejua atapigwa zaidi kuliko asiyejua. Pisha ghadhabu ya Mungu, pisha ghadhabu ya Mungu, pisha, ikwepe.